Bwana, story mbili tatu na Jaymond, moja kati ya wachekeshaji ambao mtandao wa Instagram ulimwamua kumuonyesha kwa ukubwa sana na kumuinua pia. Sasa hivi ni moja kati ya watu ambao ukizungumza wachekeshaji ambao wamepiga hatua kubwa, huwezi kuacha kumtaja Jaymond. Anamiliki vitu tofauti tofauti na utafahamu mengi pia kutoka kwake. Vipi mzee?
Hilo hype.
Acha bwana.
Hilo hype hata kama mtu anijui.
Uongo?
Lazima atakuwa, hey, nani huyo? Unipa hype sana.
Uongo.
Uongo kweli.
Uongo kweli.
Mimi nasema ni mtu tu wa kawaida amepambana, huyu hapa.
Hongera.
Shukrani mwanangu.
Mzee, watu wanaona kama ni utani hivi, na mimi nimekutana na gari yako, lakini watu wanaona kama ni utani hivi. Una maisha fulani hivi, unamiliki biashara sasa hivi na ni mchekeshaji tu ambao ulikuwa mtandaoni. Hebu zungumza hii, umeweka maisha yako kiutani utani sana, ndio maana watu hata ukiwa na vitu vyako hawavichukulii serious.
Unajua bwana, mimi ni kuna namna ambayo naishi. Sielewa. Kuna watu ambao kuna namna ambavyo watu wamenizoea. Sielewa, huwezi badilisha, yani huwezi ukaforce sasa bwana, mimi niko serious jamani. Nizingatieni, hapana. Sema ambao wanaona mimi siko serious na wekea huo serious. Hata maisha yangu ya kawaida, yani naishi na mtu kutokana na anavyotaka yeye.
Okay.
Kwa Insta wamenielewa mimi kama mchekeshaji, wamenielewa mtu kama mtu ambaye anazingua. Kuna muda ambao nakuwa serious na wenyewe wanaelewa kwamba huu muda mbona kawa hivi? Kawa serious. Huu muda natania. Kwa hivyo kuja kwenye maisha vile vile. Kuna vitu ambavyo unavifanya huku background haviko na utani. Viko katika ya engo serious. Yaani watu hawajui, yani hawawezi kuamini kama hivi Jaymond yuko busy. Yuko busy kwa ajili ya nini? Sio vizuri. Kumbe huku mtaani kuna vitu ambavyo vinavifanya na unakuwa busy na watu wa Instagram vile vile ambao wamenizoea mimi kama mchekeshaji na walisha. Kwa na balance huku na huku mambo yanaenda sawa.
Okay, sawa. Unamiliki gari na haikuwa na hype kubwa kama baadhi ya comedians ambao wamewahi kumiliki magari pia.
Yes. Speaking of gari mimi na ni kipindi kirefu sana ise. Alafu mimi niliamini kitu kimoja. Hujue mimi nilianza kuwa maarufu sikuwa mtu ambaye hajielewi. Yaani nashukuru Mungu, nilikuwa tayari na elimu, najua kabisa mtu ukiwa maarufu utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio ushamba sana kwangu yani. Alafu sidhani kama ujue kutokana na career ambayo tuko nayo, sio vibaya kuonyesha mafanikio, lakini kutokana na career ambayo niko nayo mimi, sidhani kama ina ulazima kuonyesha vitu kama vitu eti mimi nimenunua nini. Sasa mbona ulinunua nguo hujatuambia? Gari. Unajua gari ni kama nguo tu bwana, wewe huwezi kununua Gucci ya 200,000, umenunua sweta lako ni fulani 25,000 na ya mambo kakaa kimya. Yeah, kwa hiyo mimi naonaga ni kipindi kirefu sana mimi kumiliki gari. Ni kipindi kirefu sana. Nishabadilisha magari sio kama mangapi.
Comedy au kuna biashara nyingine?
Hapana bwana, mimi ni mwanaume unajua, mimi ni mpambanaji. Kwa mambo ni mengi, mambo ni mengi. Huwezi kufanya tu comedy peke yake afu ukaridhika. Mimi siridhiki, mimi ni kijana bado na nguvu. Miaka bado haijaenda. Kwa hiyo nina fursa ya kupambana na kupata vitu vingi zaidi.
Good news kutoka kwa Jaymond ni Craft TZ. Hii ni nini kutoka kwako?
Hii craft ni biashara ambayo nimeianzisha, ni kampuni ambayo nimeianzisha. Nashukuru Mungu, unajua haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Yaani ni kama miaka miwili hivi nimekimbizana nayo. Na sasa hivi at least nimeanza kwa mwanzo wangu mimi ambao unaojua mimi, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuanzisha. Ni kampuni ambayo inahusisha na interior ya magari, automotive, upholstery. Yeah. Kiongea hivyo Kiingereza kidogo. Yaani kama hujaenda shule hapa na kuacha.
Naona kabisa unavyoacha pia.
Upholstery, mambo ya automotive. So inadili na interior za magari, urembo wa magari ndani, nikimaanisha seat covers, dashboards, floor pamoja na roof za magari. So magari mengi nimefuatilia sana. Yaani je, nimefanya research sana kwenye hapa biashara na nikagundua changamoto nyingi sana za magari ndani. Kwa kuna kipindi nilisafiri, nikarudi, nimeenda kwa watu ambao wanafanya biashara kama hizo, kwa nikagundua changamoto. Mambo ni mengi sana na nimejipanga vizuri sana kwenye hapa biashara. So ni biashara ambayo inahusisha seat covers za magari, watu wote ambao sana sana magari ya hari ama yameharibika dashboards nini. Ujue sasa hivi sisi hatuna kiwanda cha magari hapa hapa, ujue tunaagiza magari kutoka nje. Kwa gari ikikaa sana bandarini, kwenye makontena, kuna namna interior inakuwa haiko sawa. Dashboards hizi, seats hizi ambazo sio leather. Nimekuja kushughulikia hilo swala.
Kwa nini sio urembo wa warembo?
Bana, mimi nimefundishwa hichi kitu na Idris.
Naomba nimpe shout out hichi kitu cha amenifundisha kwamba unatamani kufanya biashara, basi jitahidi kuangalia jicho lingine. Yaani usiangalie kitu moja kwa moja. Look out of box. Nilikuwa natamani sana kufungua biashara. Sio kwamba nina biashara hiyo tu peke yake, lakini ni biashara mojawapo ambayo ni ina muhimu sana kuitangaza kwa watu kwa sababu yeah, ninahitaji, inategemea na kitu ambacho nakihitaji. So aliniambia kwamba unavyoangalia kitu, look outside of box. Mimi natamani biashara, lakini angalia biashara ambayo si rahisi mtu kuifikiria na unaweza ukafanya ubunifu ikaenda vizuri. So ndio maana sio urembo wa warembo, ni urembo wa magari.
Warembo. Okay.
Yes.
Sawa. Speaking of Idris, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni wana mchango mkubwa sana kwa Jaymondi kwenye hivi ambavyo tunaviona sasa hivi. Umekuwa ukizunguka naye sehemu tofauti tofauti. Unajifunza nini kwenye maisha ambayo anaishi Idris kila siku?
Cha kwanza ni focusing. Yaani huyo jamaa si, yani akitaka kitu akitaka kitu kataka. Kanifundisha nini kufocus kitu. Mimi kabla sijakutana na Idris nilikuwa na tatizo moja. Nilikuwa siwezi kufocus na kitu kimoja. Yaani unajua maisha yana vitu vingi. Sasa kuna vipaumbele na kuna ambavyo si vipaumbele. Necessary na ambavyo sio unnecessary. So kanifunza kufuata vitu ambavyo ni necessary kwa wakati huo. Unataka nini kwa wakati huo? Nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hicho ni kitu ambacho Idris I say. Yaani kama akitaka bwana, yani hata kama ni cha kijinga, ila kama akipanga kama mimi nakifanya, anakifanya. Yes, focus.
Ambacho ungependa kukiona kinatokea kwa Idris, maana watu wamekuwa wakilalamika sana. Idris amekuwa ni mchumi sana. Watu wanazungumza ndoa yake na vitu vingine. Hebu wewe zungumza kama mtu ambaye unaishi naye karibu na vitu vingine. Ungependa kuona pia hiyo Idris akioa, akimuoa nani, unamuona kwenye mipango hiyo na vitu vingine?
Mimi kiukweli nimeweka ratiba kwamba kwa wiki angalau mara tatu mara nne nimkumbushe bwana aoe. Sio vizuri. Nini Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Nimeweka message kabisa ni automatic. Ikifika tu saa usiku bwana oa. Sio vizuri. Kwa wiki ni mara tatu mara nne. Yaani ni jukumu langu kumkumbusha. Imeshakuwa ni kero yangu ambayo mimi na yeye yani kubwa sana. Hiyo jamaa aoe at least sisi nao kidogo tunufaike.
Mambo yatakuwa mazuri.
Sio vizuri. Kawa mchumi, yani amekuwa mchumi wa ajabu. Kidogo tupatikane mtu ambaye anaweza kalegeza mambo. Kidogo ukiomba 9,900 800, ajue kwamba huyu mtu anataka 10,000, akupe 10,000. So namba 4,700 anakupa 4,700. Au 4,600 100 tutaangalia baadaye. So, sio kweli, sio kweli. Mbaili sana. Lakini sio mbaili ule wa mbaya. Unajua kuna bro bana. Mfano kama ndio bro au sio? Nakufuata bro mwanangu, da unajua mimi na shida mwanangu hivi na hivi na hivi. Kodi mwanangu, unajua kodi inazingua hivi na hivi na hivi. Shilingi ngapi? Da unajua nimepambana kodi ni 200,000 lakini da hapa mambo bado hajakaa sawa. Wewe unajua kabisa huyu dogo ana kodi. Anakuambia sasa hivi kama ukimpa sasa kama hiyo anakuambia sawa sawa. Hem chukua 30 elfu laki na sabini. Pambania. Sio vizuri. Kwa vitu kama hivyo. Ni baili lakini ubaili wake ambao unatufunza, lakini sisi kama madogo hatuelewi harakati.
Oe.
Oa. Alafu mbona pieces nyingi tu? Yaani sio kwamba niseme.
Kibao.
Nitasema.
Umeona mrembo gani kwenye kumnyosha kaka mkubwa?
Okay, nikiangalia graph ni ya watu wengi. Maana
Imeshuka tu. Warembo ni wengi.
nikiendaga wewe viatu ni vingi mlangoni pale. Hayo nitamuuliza afu nitakuja na jibu.
Okay. Sasa jibu sahihi la
Hata ni mind.
viatu ni vingi sana.
Viatu ni vingi, viatu ni vingi. Niseme tu kweli viatu.
High heels au viatu vya high heels zinakuwa nyingi sana. Miss wetu hawa.
Kweli pale hauwezi kuona chachacha. Wala sio huwezi kuona hiyo. Unafahamu vile viatu vya nani walikuwa wanavaa madada kwa wadada walikuwa wanavaa sekondari? Vile vya vibajaji. Unakumbuka vibajaji? Sio vibajaji. High heels unakuta brand pale Gucci. Sio nini? Wakali, mbona haoi?
Na wazuri anachoma
Tawataja mimi. Tawataja. Kuna ile mtu anakuja ofisini pale. I'm looking for Idris. Malaika nani? Mtoto kabeba maua nini? Oh, nitasema yote hapa.
Wanakwama wapi?
Nitasema yote bure.
Okay. Sawa.
Ila aoe tu.
Okay. Kwenye uchekeshaji, wewe unafurahishwa na nini sasa hivi? Kwa sababu tumeona vingi vinaendelea. Tuna watu wanakimbia na simu wakijirekodi, tuna wengine wameongeza mengi sana huko kwenye mitandao tunayashuhudia.
Kitu ambacho nimekipenda zaidi, kitu ambacho sisi tulikiona. Mimi pia nilimuona mtu kafanya na ndio maana Mpaka sasa hivi nimefanya nimefikia hapa. Watu wengi wakawa hawaamini mtandao wa kijamii. Yaani watu wengi wakawa hawaamini Instagram. Unajua Insta yani mtandao wa kijamii, mashalobalo, wewe vijana hao si na nini nini. Sasa hivi naona watu wameanza kuona kama ni serious. Wewe angalia kwa mwaka ni talent zipi mpya ambazo zinavumbuliwa kutokana tu na mtandao wa Insta au kutokana tu na YouTube. Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba wale watu kama mimi wanakuja wengi, kama jamaa wa kukimbia. For the first time niliona nilicheka sana na nikamwambia, yani nilipomuona tu jamaa nikamwambia, oi, nikaona napenda sana kumwambia Uswahili, nikamwambia umeona huyu? Huyu hapa, huyu baada ya wiki mbili wiki tatu utaniambia. Kweli pa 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 pa, sasa tatizo waga ni moja yani. Maintaining. Hiyo ndio kitu kinachoshinda, lakini so far ni nzuri, mimi napenda yani tunapokuwa wengi na sisi industry yetu inakuwa, tunapata nguvu, unajua zile. Yeah.
Nasikia na Rihanna ame break up.
Nini?
Na Rihanna ame break up.
Hapana, no, never. Never.
Si tunaona story kwenye mitandao yuko na kijana mwingine ambaye amesuka kama ambavyo umesuka wewe.
Rumors. Unajua yule kijana ni copy. Yeah, huyo dogo WhatsApp ananikopi. Ananikopi soga zangu.
Acha bwana.
So no.
Story ni kubwa duniani.
Rumors. Unajua sisi maarufu afu kuchonganishwa lazima. Yeah, I'm sorry. Yeah.
Kweli?
Yeah, rumors.
Acha bwana.
Yeah, tunachat vizuri tu.
Kabisa.
Yeah.
Onyesha DM zake.
Unajua anapendaga maisha fulani privacy, lakini for you, let me charge. Okay. Charge. Tuongee tu pale.
Lakini mbona kama simu ina charge imejaa kabisa.
Haina charge sasa simu yako. Simu yako, mimi simu yangu haina charge. Wewe yako?
Rihanna kaamua kumtenda kakaangu kweli.
No, never. Never. La, tunachat vizuri, tuna na kweli ana jua kupika. Ni mtu ambaye anategemea kumuoa.
Okay.
Yep.
Wote huruma.
Tuachane na masuala ya.
Imekuwaje tena? Mkaushie. Ana machozi yanakutoka kabisa. Maskini. Tutafute hela vijana. Tutafute hela. Je.
I don't know, tuachane na masuala ya.
Sema nachukuliaje familia?
Eh?
Familia yako inaichukuliaje?
Chukua vizuri lakini it's pain.
Nauma eh?
Inauma lakini fresh. Usiniulize maswali yananichoma.
Mbali. Basi sasa na wewe. Bwana, tumepiga story nyingi sana na Jaymond na ni moja kati ya wachekeshaji pia ambao ulikuwa ukizungumzwa wewe na mchekeshaji mwenzako kuwa na tofauti. Namzungumzia mchekeshaji ambaye alitoka kwenye interview kwa dharau kubwa, watu wakazungumza sana. Hii inaendelea kukufundisha nini wewe ambao ulikuwa unatajwa kuwa ni una ugomvi, lakini inaendelea kuonekana kwamba ana ugomvi na watu wengine tofauti pembeni?
Yo, mimi nilikuwa naongea, nilikuwa nakwepa sana hiyo kitu. Unajua zile. Watu kama walikuwa wanaona mimi ndo tatizo. Alafu mbaya zaidi unajua kudili na Mswahili bwana. Kudili na Mswahili ni kazi sana. Mimi nimetokea mkoani huko, nikuja nimepambana huko. So kudili na Mswahili ni sasa udili na Young Lunya. Young Lunya katokea wapi? Unafahamu wapi?
Bom bom.
Bom bom. Kwa hiyo unashindana na mtu bom bom kuongea. Huwezi shindana na Young Lunya. Kwa hiyo tusishindane na Waswahili. Fike mahala tusishindane na Waswahili. Mimi niwaga nakaa kimya tu kwa sababu najua kwanza namwamini Mungu.
Okay.
Alafu najua kitu gani ambacho nakifanya. Najua focusing yangu ni kitu gani. Kwa hiyo kuangalia hivi, focusing yangu sikufanya tu watu wacheke. Hebu acha niache na mambo haya.
Okay.
So watu wenyewe bana wanaona. Ujue
Umewachia watu wenyewe wazungumze.
wanaona kinachotokea
Ufunzwa na mama, utafunzwa na ulimwengu.
na ulimwengu.
Ndio ulimwengu sasa.
Yes.
Okay.
Yes.
Umewachia ulimwengu.
Sisi mimi na focusing na mambo ya maana sasa hivi na familia, ujue na mtoto.
Very true.
Sio hela vizuri. Watu inabidi niwachekeshe, watu wananihitaji niwachekeshe, vitu ni vingi, nahitaji nijikwamue kimaisha. Kwa focusing ni yani na focus na vitu vingi sana yani, si kuanza kufocus na vitu vingine vya ajabu. So mchongo.
Nakuona una dance sana na ni kipaji kikubwa ambacho Jaymond mara ya kwanza alikuwa kama kinachukuliwa utani hivi, lakini kimekuwa kitu fulani hivi serious sana. Unajua ni madarasa ambayo dancer wa Diamond Platnumz Angel Nyigu anayafanya pia. Ukaribu wenu umekuwa ukizungumzwa vizuri kwa sababu umejenga impact kubwa. Wasanii wanaona mnavyo share kazi zao pia kupitia nyimbo ambazo mnacheza na vitu vingine. Zungumza hii kwa upande wako pia, ni kitu ambacho kiko serious sana kiasi hiki kwenye maisha ya Jaymond, kwa sababu watu wanaona kama pia vile ni utani bado.
Mimi na kaida moja. Nikuja kugundua, unajua bwana Mungu akikubariki kitu usisubiri yani. Yaani usiwaze, yani unajua kuna wale watu, unajua mimi najua kucheza. Mimi najua sana hizo. Afu unajua afu vipi sasa?
Yaani pengine Mungu ameweka kitu, umeona. Mimi nisinge dance, usingeniuliza hilo swali. Nisingepata airtime ya SamMisago sasa hivi. Sio unaelewa vizuri. Tungeishia story story afu tukaagana mambo akaisha. Dancing ni kitu ambacho Mungu anibariki na nashukuru Mungu. Ka packaging fulani hivi naweza nikachekesha, naweza nikafanyaje, naweza nika dance. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kanibariki na mimi nakipresent kwa watu wake. Kama hivyo watu wanapenda, watu nazidi kupata wigo mpana kama hivyo nini industry ya dancing sasa hivi, yani sidhani kama kuna dancer ambaye nijui sasa hivi. Sio la vizuri. Wananifahamu. Napata mialiko mingi sana ya dance class. Sasa hivi tu hapa nikitoka hapa naenda kwa dancing class ya jamaa fulani anaitwa, ni mwanangu pia anaitwa Ralph Raymond, ni wa jina wangu. Naenda kwa dance class huko Upanga huko. So nazidi connect na watu, pia inanipa biashara pia. Sio la vizuri. Mtu akishamwangalia Jaymond hivi anaona parking ya vitu vingi vingi. So nakuwa na wigo mpana wa kufanya biashara. Namshukuru Mungu, napambana. Kuna kingine ambacho mkijui, yani nikiona tu hichi nakijua, nafanya. Yani nimo.
Sema wanasema Angel unamwangalia kwa jicho fulani hivi kama unamtanguliza mbele hivi afu unamwangalia.
Mimi tu hivi unadhani hilo swali la kuhusu Angel unauliza peke yako? Yani kila mtu, mbona mko Angel nyingi vile vipi? Friend, bonge moja, bonge moja ya mwana, bonge moja.
Okay, so Jaymond, tumepiga stories nyingi sana kuhusiana na maisha na vingi ambavyo vinaendelea kwako. Chochote ambacho mashabiki wanapaswa kukufahamu au nini wamfanyie Jaymond ili maisha yaendelee kuwa mazuri kama ambavyo tunayaona sasa hivi?
Kwanza umeelewa iswaga ya kufanya? Hujaelewa? Yani sio kwamba yani
Unamtisha nani?
kwamba tunajua kwamba nywele zimekuwa.
Tuwe nyingi.
Bwana, kitu pekee ambacho inabidi niwaambie sasa hivi, mnafahamu vitu vingi sana kuhusu mimi. Na kazi zangu mnaifahamu, nachekesha, nawachekesha nyinyi. Kitu ambacho hamkifahamu ambacho inabidi mkifahamu kwa sasa hivi, na napenda kila fan wangu ambaye anahusika na mimi yani afahamu, ni hii biashara mpya ambayo nimefungua sasa hivi. Ambayo inahusisha interior za magari, inaitwa Craft. Watu umefungua biashara sio nini? Mambo ya gharama, sio hivi. Gari tutapata wapi? Jamani, oh, focus na maisha uje upate gari. Sio leo. Yeah, njooni NSA, njooni, tunapatikana Dar es Salaam na namba ya biashara ni 0624848543. Kama una shida yoyote ya interior ya magari, inaweza isiwe seat cover, inaweza isiwe dashboard, inaweza isiwe roof, inaweza isiwe hata floor ya gari yako, lolote lile ambalo unahusisha ndani ya gari yako, unahitaji urembo wowote, chochote kile ambacho kinahusisha interior ya magari, wewe check hiyo hapo namba au check DM au ingia kwenye page ya Craft TZ, chochote pale dondosha. Nahitaji support yako sana sana sana. Sio gari lako, unaweza gari la rafiki yako, la mjomba, la nani, hata uliza tu. Hata zingua tu, mimi si yani mradi tu simu ziite, inaonekana tu watu wako busy.
Simu ziite tu.
So like, vipi huyu mtu ambaye nimemwajiri pale apokee simu, mbona afanye kazi? Pigeni simu, pigeni simu. Ninachotaka tu mpige simu.
Okay.
I don't know my bro.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako my brother.
Shukran sana. Shout out to SamMisago, I say. Yeah.